Akiondoka pembeni.
Dakika moja, dakika moja.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Binafsi mchezo ulikuwaje dakika zote 90?
Mchezo ulikuwa mgumu lakini cha muhimu tupata point tatu. Yeah.
Binafsi unadhani wapi Simba alikuwa bora zaidi kudominate kipindi cha kwanza kizima na kuwasaidia nyinyi kupata alama zote tatu?
Kikubwa huu ni mchezo wa kwanza katika mashindano. Katika mchezo wa kwanza siku zote usikubali kupoteza. Tulichokifanya kwamba tumwaheshimu kwanza wapinzani, tumwangalia aina yao uchezaji na tulitambua kwamba ni timu nzuri. Mtu mpaka anafuzu katika mashindano haya na maana yuko bora. Kwa hiyo tulizingatia hilo na tukahakikisha kwamba tukipata chance tuitumie na tukishaitumia tuhakikishe kwamba tunazuia tuweze kumaliza mechi.
Mmepata alama tatu nyumbani, inatoa ishara gani sasa kuanza michuano hii?
Kikubwa tuna focus sasa katika mechi ambayo inafuata. Hii tushaimaliza na kama ulivyoangalia mechi ilikuwa ngumu. Kuna wakati lazima punda afe mzigo uhakikishe umefika. Kwa hiyo tulichokifanya, punda amekufa, mzigo umefika. Kwa hiyo focus yetu ni kuhakikisha katika mechi inayofuata.
Kapteni, swali langu la mwisho ni kwamba rotation kwa mwalimu inaonekana kuwa ni kila siku na leo imewasaidia kupata alama tatu. Mchezaji yoyote Simba anaisaidia kuipata alama tatu?
Ya hicho ndio muhimu, na ukiangalia mechi zipo nyingi. Kwa wakati mwingine mwalimu anahitaji kubadilisha watu ili timu iweze kuendelea kuperform, sababu kila mechi ina umuhimu wake.
Asante sana.
Asante.